Bana utakuwa umekosa vitu vingi sana ukakosa uhondo kuendelea hii sehemu ya 4 bwana, kuifuatilia mkakati wa siri. Na wakali wawili wamekutana bwana katika simulizi moja. Anavyokuambia ni mambo alikuwa sio sawa, mambo alikuwa pambe. Ni kwamba hawa watunzi wawili alikuwa akiitwa Hans Maslin akiwa na Amani H Kigoye, na mwandishi alikuwa ni Amani H Kigoye. Msimuliaji wako ni mimi Elnaidi Fantastic. Twende moja kwa moja sehemu ya 4. Tutakapojua ni kitu gani kilichoweza kutokea sehemu ya 3 na mwendelezo wake wa sehemu ya 4 ilikuwa ni kitu gani. Unakosaje uondo mtupu wewe? Twende moja kwa moja kupitia Simulizi Mix Entertainment. Baada ya kumaliza kuzungumza na familia yake, Bwana Mkambo alirejeshwa tena ndani, na kesho yake ilipofika alipelekwa kwenye gereza lililoitwa Ndoni. Ndo gereza kubwa ndani ya nchi hiyo, yani nchi ya Zambe, na ndio gereza wanalofungwa wale wafungwa watukutu na walioshindikana kabisa, sambamba na wale waliohukumiwa kunyongwa. Sasa wanasubiria hukumu zao. Kama simulizi sasa ndio inaenda kuanza, huko kote tulikuwa tunakupitisha utangulizi tu, ila uondo kamili ndio unaenda kuanza ndani ya simulizi hii katika mkakati wa siri. Mkambo alipelekwa gerezani na huku hukumu yake ya kunyongwa ilipotekelezwa. Lakini kiukweli aliyenyongwa hakuwa yeye, alikuwa ni mtu mwingine kabisa, na yeye akaenda kufungwa kwenye chumba cha siri ndani ya lile gereza. Na yote iliyokuwa ni mipango ya wazee waliokuwa wanajiita MSKR, ama unaweza ukasema wazee wa mkakati wa siri wa kumuua rais. Hao ndio walimwengu bwana, kwa sababu huwa wanachanganya sana, kutoeleweka ni kitu gani wanachokitaka kwenye maisha yao. Bwana we, tunakwenda moja kwa moja baada ya miezi miwili gerezani Ndoni. Zilikuwa ni saa 2 kamili usiku, wakati wafungwa wakiwa katika vyumba vyao wakijipumzisha, wakiendelea na stori za hapa na pale, kelele zikaanza kusikika kutokea eneo la kupatia chakula. Bwana, anayeweza kupambana na mimi aje hapa. Nasema nyie wote mliopo ndani ya gereza hili ni mafala. Mafala tena sio marijali nyie. Wote mnachezewa na mmekaa kimya panye nyie. Anayebisha aje nimuonyeshe kazi. Shit. Washaanza ujinga wao. Mimi sijaribiwi. Oho. Alijisemea jamaa mmoja aliyejazia mwili kiasi cha misuli ya mwili wake kutuna barabara, huku akighairisha zoezi la kufyonza mate kijana mwenzie waliokuwa katika chumba cha faragha. Baby, achana nao bwana. Kijana huyo aliyekuwa ameshajiweka mkao wa kuliwa, huku akionyesha kukereka. Jamaa wala hakumjali. Ndo kwanza alikuwa akizipiga hatua kuvielekea viatu vyake alivyokuwa amevivua nyayoni mwake. Jamaa huyo aliaminika ndiye mwamba asiyeguswa kabisa hapo gerezani. Lolote lile alitakalo basi hufanyika pasipo yoyote kupinga ama kuzuia. Naam, Kipanga ndilo jina lililompatia umaarufu gerezani hapo. Kwa miaka takribani 36 ameishi ndani ya gereza hilo akikitumikia kifungo cha maisha tangu mara ya kwanza alipokutwa na hatia ya kumuua aliyesemekana ni mpenzi wake pamoja na mtoto wake wa kiume wa binti huyo. Kipanga alifikia uamuzi kwa kile kilichosemekana kuwa binti huyo alimfumania Kipanga akimlawiti mtoto wake wa kiume aliyezaa na mwanaume mwingine tofauti na Kipanga. Kipindi akifanya uharamia huo, kuna jirani alikuwa akichukua tukio zima la kumuua mpenzi wake huyo aliyekuwa akilalamika kuhusu kulawitiwa kwa kijana wake. Lakini hata alipoyafikia maamuzi ya kumuondoa mtoto huyo, akiamini ndiye binadamu pekee aliyebaki akishuhudia ushetani wake, jirani yake huyo pia alilichukua tukio hilo. Jirani huyo akapeleka kesi kituoni iliyopelekea Kipanga kukamatwa na hatimaye kupewa adhabu hiyo ya kifungo cha maisha mara baada ya kukutwa na hatia. Majirani walifurahi, kwani walichoshwa mno na tabia za Kipanga kuwalawiti watoto zao, ila walishindwa kumripoti popote kwa kuhofia usalama wa maisha yao. Kipanga hakuacha ubabe wake hata ndani ya gereza hilo. Hiyo ni kutokana na upana wa mwili wake. Pamoja na ubabe huo, akapewa cheo cha unyapala bwana. Yeyote yule hafanyi lolote ndani ya gereza hilo pale bila amri itakapotoka kwake. Na tabia yake ya kuwalawiti wanaume ikaendelea kushika hatamu ndani ya gereza hilo bila bughudha kama ilivyokuwa uraiani. Wanaume wenye tamaa na vitu vitamu pamoja na kuhitaji kupata mema ya gereza hilo, basi hawakupona na mkonga wake wa tembo bwana. Japo wengine aliwaingilia kimabavu kwa sababu tu ya ubabe wake, lakini hakuna aliyefanya lolote. Hata hapo alizungumza akiwa amekatisha zoezi lake la kumsurubu kijana mwenzie mnyonge asiye na nguvu aliyehitaji salama ndani ya gereza hilo kwa Kwa kukabidhi mwili wake uchezewe kama mke au achezeavyo mwili wa mkewe faragha. Lakini haikuwa mara ya kwanza kukutana kwa wawili wao faragha. Ilikuwa kama ndio desturi yake, na hata hapo gerezani kijana huyu alitambulika kama mke wa Kipanga, na tayari maumbile yake alishakaa kikike kike kabisa. Kipanga alivifikia vile viatu na kuvirejesha katika nyayo zake. Kabla kuirejesha pisto yake vyema ndani ya nguo yake, baada ya kuwa tayari kwa maangamizi, akaanza kuzipiga hatua kuelekea mlango. Akauvuta na kufungua kwa nguvu. Akapita na kutokea kwenye ukumbi mrefu uelekeao mahali pa kuchukulia chakula upande mmoja na upande mwingine nje, kwenye eneo la kuzungumzia na ndugu pamoja na jamaa. Alimwacha demu wake chumbani mule akizirejesha nguo vyema mwilini mwake. Kipanga aliongoza kwenye ukumbi huo akitembea kibabe, akiwapita wafungwa wenzake waliokuwa wakichungulia kwenye milango ya vyumba vyao iliyofungwa kwa makufuli makubwa. Kipanga akafanikiwa kufika mahali hapo kulikokuwa na kijana yule akiendeleza kelele. Akaanza kuzipiga hatua kumsogelea, akamfikia. Wakaganda wakitazamana macho kwa macho. Ukimya ulipita, kila mmoja akiwa bize kumtazama mwenzake machoni. Wewe ni nani? Na ni nani aliyekupa mamlaka kuleta kelele ndani ya jengo hilo limilikiwalo na mimi? Kipanga akamwachia swali jamaa yule huku akiendeleza kumkazia macho. MSKRO4. Kipanga akarusha ngumi moja iliyotua kifuani mwa jamaa huyo. Mara baada ya kulitoa jibu hilo, jamaa akaachia yowe huku akijipinda kidogo mara baada ya ngumi ile. Unaongeaje kwa kifupi? Ongea kama mwanaume. Jamaa akajiinua na kubaki ameushika mkono wake mmoja pale alipopigwa ngumi ile ambavyo bado alikuwa akiisikilizia. Akautazamisha uso wake kwa Kipanga. Kipanga akaiandaa ngumi nyingine tayari kwa kumshushia usoni. Ilikuwa inaenda kumzima mazima. Kama si kuomba po, basi tungekuwa tunaongea mengine muda huu. Jamaa akaunyosha mkono wake kumzuia. Usiniue. Usiniue tafadhali. Mimi ni mgeni wako. Alizungumza sauti ya chini huku akizuia ngumi ya ile Kipanga hewani. Mgeni wangu? Huku akiilegeza ngumi ile. Ndiyo. Huku akijisogeza karibu na Kipanga. Akakipeleka kinywa chake karibu na sikio la kuume la Kipanga na kuanza kuzungumza kwa kunong'ona, huku mkono wake mmoja ukiingia mfukoni mwake. Nimeingizwa humu usiku huu kutoka juu. Nimeingizwa kwa siri mno, na natakiwa kabla hakuja kucha niondoke. Niondoke na kijana wako mmoja humu gerezani. Aliyeniagiza ameniambia nikupatie ujumbe huu. Alizungumza kwa sauti ile ile ya chini mwanzo mwisho kwenye sikio la Kipanga, huku akiutoa mkono wake mfukoni ambao safari hii ulikamata kitu na kuushikisha kwenye kiganja cha Kipanga. Kipanga akaukwapua mkono wake wepesi kutoka kwa mkono wa jamaa huyo. Alipotazama ndipo alipogundua kuwa ulikuwa umeshikishwa karatasi iliyokunjwa kunjwa vyema. Kipanga akageuza uso wake huku na kule kutazama kama kuna askari yoyote mahali hapo. Baada ya kuona hapo kuna usalama, ndipo akaanza kuifungua karatasi hiyo. Akayagandisha macho yake kwenye karatasi hiyo akikisoma alichokutana na macho yake. Baada ya sekunde kadhaa akanyanyua macho yake na kumtazama jamaa huyo aliyemkabidhi karatasi hiyo. Wewe ndiye Hamza? Ndiyo mkuu. MSKR mwenye kodi 02 ndiye aliyekutuma kuja kumchukua kodi 05? Jamaa akatikisa kichwa chake na kukubaliana na kauli hiyo. Kipanga akabaki amegandisha macho yake na kumtazama yule jamaa usoni mwake. Baada ya kumtazama kwa muda mrefu, akayaondoa macho yake usoni mwake na kukitazama tena kile kikaratasi. Akakikunja kunja vyema na kukiingiza kinywani mwake. Akageuka nyuma kutazama kule alikotokea. Haya, nifuate, alizungumza huku akizipiga hatua kuelekea kule alipotokea. Jamaa huyo aliyetambulika kwa jina moja la Hamza ama MSKR kodi kwa jina moja la Hamza au MSKR kodi 04, naye akaanza kuzipiga hatua kumfuata huku akiuweka umakini wa hali ya juu. Walifanikiwa kuingia chumba kile alichotoka Kipanga. We manzi, ujiondoka tu. Embo tupishe wanaume, tunataka kuzungumza, alizungumza Kipanga akimsindikiza kwa kibao cha makalio kijana yule ambaye ni demu wake aliyemuacha chumbani humo. Jamaa akabaki akiachia tabasamu lililojaa mapozi kabla ya kuzipiga hatua za mwendo wa hatua za nyau catwalk kuondoka ndani humo. Kaa hapo, Kipanga alizungumza huku akimwonyeshea MSKR 04 mahali pa kuketi ambapo ni kitandani, huku yeye akiketi juu ya meza, miguu yake akiitua kwenye kiti.
Huu mchezo nilishapangwa. Kipanga alinyamaza kidogo huku akinyanyua uso wake kuangalizia mlangoni. Akajinyanyua na kuzipiga hatua kuusogelea mlango huo. Lakini wakati anaukaribia mlango huo, alisikia hatua za mtu akikimbia. Akauwahi mlango upesi na kuufungua. Akajitokeza ukumbini. Kwa bahati mbaya alikuwa ameshachelewa. Mtu huyo alikuwa ameshakimbia bwana. Akabaki ameganda akitazama huku na kule. Huyu mshenzi anaanza kunizoea sasa. Ngoja atanitambua mimi ni nani. Alizungumza kabla ya kumaliza na fyonyo, kisha kuzipiga hatua kurejea ndani humo. Akamfikia Hamza pale alipomwacha. Sasa nilichotaka kukwambia ni kila kitu kipo sawa, ila nahitaji mpunga wangu. Walioniahidi ili kufanikisha swala hili wamekupatia? Hamza akaachia tabasamu kabla kujiinua. Akasimama na kuruhusu mkono wake mmoja uzame ndani ya suruali yake. Ulipochomoka ulikuwa umekamatia bahasha yenye rangi ya kaki iliyonona. Akanyosha mkono huo kumkabidhi Kipanga. Kipanga akaupokea na kuupeleka upesi karibu na uso wake. Akaufungua na kuruhusu macho yake kuona kilichomo ndani humo. Akaachia tabasamu, kisha akaifunga vyema bahasha hiyo. Akafungua zipu sehemu ya mbele ya suruali yake na kuingiza ile bahasha ndani ya nguo yake ya ndani, kisha akaifunga vyema zipu ya nguo yake. Sasa nisubiri hapo, alizungumza huku akizipiga hatua kuelekea mlango wa kutokea ndani ya chumba hicho. Ndani ya gereza hilo hilo, upande mwingine wa chumba, wakati vijana wawili wakiwa wameketi kitandani wakielezeana hadithi zao kufika ndani humo, mara masikio yao yakazipokea sauti ya funguo zikigonga na kufuli la mlango wa chumba chao wenye nondo za chuma. Wakabaki kimya, macho yao wakielekeza mlangoni huko. Mara wakaona mwanga ukiingia na hatimaye Bwana Jela akasimama mbele yao. Kabla hawajakaa sawa, Nyapala naye akawa amesimama pembeni ya Bwana Jela. Mkambo, Bwana Jela akaita kwa sauti ya chini. Mmoja wa vijana wale wawili wenye mwili uliojazia, ambaye naye hakuwa na muda mrefu tangu aingie humo ndani, akajinyanyua kutokea chini alipoketi baada ya sauti hiyo ya Bwana Jela kupenya masikioni mwake. Njoo! Kijana huyo akazipiga hatua kuwafuata Bwana Jela pamoja na Nyapala ni Kipanga, akawafikia. Lakini akiwa ameduaa pasipo watu hao kumwongelesha, ghafla akaidaka ngumi ya Kipanga iliyokuwa imerushwa kwa siri kubwa. Ghafla akaidaka ngumi ya Kipanga iliyokuwa imerushwa kwa siri kubwa. Akamgeukia Kipanga kumtazama. Kipanga akaachia tabasamu huku akiuondoa mkono wake kwenye mkono wa kijana huyo aliyokuwa amezuiliwa ngumi yake. Kipanga akamtazama Bwana Jela, kisha akakatisha kichwa chake kuonyesha jambo fulani anakabiliana nalo. Nifuate, alizungumza Kipanga kumwelekezea kijana yule, akipiga hatua kufuata mlango wa kuelekea nje. Kijana akatii amri. Bwana Jela naye akafuata nyuma yao. Walipofika nje, Bwana Jela akarejesha kufuli pale mlangoni, lakini kabla hajaamua kuondoka, Kipanga akamfuata. Akamsogelea na kukitua kinywa chake karibu na sikio lake na kuanza kumnongoneza. Hakikisha huyo jamaa aliyebaki humo ndani hapati wasaa kuishi. Kisha akajiondosha sikioni mwake na kubaki ameganda akimtazama. Bwana Jela naye akageuza shingo yake kumtazama Kipanga. Hiyo ni kazi yako, fanikisha hiyo kisha fanya na hii pia. Mimi tena huko sihusiki kabisa. Kipanga akaachia tabasamu kabla ya kugeuka kumfuata Mkambo pale alipomwacha. Akamfikia na kuanza kuzipiga hatua moja na kuondoka. Dakika chache baadaye walikuwa ndani ya chumba kile alichoachwa Bwana Hamza. Mkambo akatoa macho akimkodolea Hamza mara baada ya kuzama ndani humo. Hamza akaachia tabasamu huku akijinyanyua pale alipoketi na kuanza kuzipiga hatua kumsogelea Mkambo. Mkambo wakati huo alibaki kwenye butwa akimtazama Kipanga pamoja na Hamza kwa zamu. Hamza naye akawa tayari ameshamfikia. Mkambo Zemamba, alizungumza Hamza huku akimpiga piga begani Mkambo. Mkambo akageuza uso wake kutokea kwa Hamza alipokuwa akimtazama na kumgeukia Kipanga aliyesimama pembeni yao. Akaurudisha tena uso wake kwa Hamza na kumdondoshea swali, ina maana huyu ni mtu wetu? Kipanga akaachia cheko kabla ya kulikatisha na kumsogelea Mkambo. Kijana, Haina haja ya kuuliza maswali yasiyo na kichwa wala miguu. Tambua tu kuanzia sasa upo kwenye mission ambao hutakiwi kufeli hata kidogo. Kipanga alizungumza huku akimtumbulia macho Mkambo usoni, kisha akazishusha pumzi zake kwa nguvu na kumgeukia Hamza. Sasa kazi inabaki kuwa kwenu. Alizungumza hivyo huku akizipiga hatua kuelekea upande kilichopo kitanda. Wote wakageuza shingo zao kuzielekezea nyuso zao kule alipoelekea Kipanga. Kipanga alifikia kitanda kile na kukinyanyua kwa kutumia mkono mmoja. Alitoa migumio ya nguvu kuonyesha hicho alichokuwa kikinyanyua. Hicho alichokuwa kikinyanyua kilikuwa si cha kitoto. Akafanikiwa kukinyanyua na kukisogeza pembeni. Baada ya kukiweka kitanda hicho pembeni, alionekana mfuniko wa chuma utumikao kutufunikia mitaro. Ilionekana mfuniko wa chuma utumikao kufunikia mitaro. Nyi wasenge, mbona mmeganda mnanitazama? Au mnajua anacheza X hapa? Alizungumza akiwa amesimama akiwatazama. Mkambo na Hamza wakaamua kuzipiga hatua kumsogelea na wakamfikia. Kipanga akausogelea ule mfuko na kuanza kuunyanyua bwana. Baada ya kutumia nguvu nyingi, hatimaye akafanikiwa na kusogeza pembeni. Akajinyanyua na kusimama wima. Shimo lililotawaliwa na giza ndilo lililoonekana. Hamna muda wa kupoteza, ingieni humo. Hiyo njia itawatoa hapa moja kwa moja kuwapeleka nje kabisa. Hatua chache kutokea kwenye geti la kuingilia gerezani humo. Umakini tu ndo unaohitajika. Alizungumza Hamza huku akimtazama Hamza pamoja na Mkambo usoni kwa zamu. Imeisha hiyo. Hamza alizungumza huku akigeuza uso wake na kumtazama Mkambo. Hapa tunaondoka. Unaenda kuifanya mission ile niliyokupanga kuwa utaenda kuifanya siku ile niliyokuambia nitakutoa gerezani. Umeelewa? Mkambo akatazamisha uso wake juu kabla ya kuushusha sekunde chache baada ya kisha kukitikisa kichwa chake kuashiria kuwa ameelewa. Okay, kila laheri mamen. Amen. Alizungumza Hamza huku akijiandaa kuingia kwenye lile shimo. Akaingia na kuanza kuingiza miguu yake. Mkambo akageuza uso wake na kumtazama Kipanga. Nenda na wewe. Unashangaa nini au umemisi kuwa hapa gerezani? Mkambo akazipiga hatua kulisogelea lile shimo na kuyatazamisha macho yake ndani yake, akimsubiri mwenzie afike mbali. Kisha naye akaingia bwana. Kipanga kurejesha ule mfuko katika shimo lile na kurejea kama lilivyokuwa awali. Pia akakirejesha kile kitanda. Baada ya zoezi hilo, akazipiga hatua kuelekea nje ya chumba hicho. Kilichofuata baada ya tukio hilo, kuondosha uhai wa yule kijana aliyebakia ndani ya chumba kile alichotokea Mkambo. Alimuondosha kimya kimya kisha kwenda kumtupia ndani ya shimo lile waliokuwa wamepitia Mkambo pamoja na mwenzie Hamza. Alijua huko ndiko sehemu salama kwa kuutunzia mwili wa kijana huyo na asigundulike na yoyote hadi aoze na apotee kabisa, kwa sababu njia hiyo alijua kaijua yeye na bwana jela pekee, na ndio walioitengeneza njia hiyo kwa siri wakishirikiana na wafungwa wachache baada ya amri kutoka juu. Na hata baada ya kumaliza kuiandaa njia hiyo, waliondosha uhai wa wafungwa wengine walioshirikiana nao. Kijana mwenye muonekano wa kitanashati uliopamba kwa suti yenye rangi ya bluu ya mawingu pamoja na moka zilizokolea weusi wa kiwi alikuwa akishuka kwenye bajaji. Alishuka kwenye bajaji hiyo na kusimama nje kwenye mlango wa bajaji hiyo akisubiri baki yake mara baada ya kumpatia pesa kubwa dereva wa bajaji hiyo. Sekunde chache baadaye dereva wa bajaji akamgeukia kijana huyo akiwa amekamata pesa kwenye mkono wake wa kuume. Shukrani ndugu yangu. Dereva huyo wa bajaji alizungumza huku akimpatia baki yake kijana huyo. Asante pia. Sawa. Dereva wa bajaji alizungumza huku akigeuza bajaji tayari kwa kuondoka bwana. Kijana akajiweka sawa ya baada ya kuukanyaga mguu kuelekea jengo kubwa la gorofa lililo mbele yake lenye maandishi makubwa yenye rangi ya dhahabu, Triple B Company Limited. Wakati akiendelea na safari hiyo, mara masikio yake akapokea sauti ya mlio wa gari nyuma yake iliyokuwa ikija kwa kasi mno. Alipogeuka kutazama, ndipo alipokutana na gari ya aina ya Volkswagen ID3 ikija kwa kasi upande wake.
Akajisogeza kwa pembeni ili kuipisha, lakini kwa bahati mbaya wakati gari hiyo ikimpita ilimwagia maji yaliyokuwa ametuama juu ya barabara hiyo ya vumbi baada ya kuyakanyaga. Maji hayo kwa kuwa alikuwa ameambatana na tope, hivyo akatengeneza tabaka la uchafu katika suti yake ya huyo kijana. Uchafu huo haukuishia tu kwenye suti yake, bali hata katika bahasha ya kaki aliyokuwa aliyoibeba pia ilitapakaa baadhi ya maeneo. Ash! Cha cha cha. Kijana alisikitika huku akijikung'uta uchafu huo. Tayari ule uchafu ulishaganda, hivyo kujikuta huko wala hakusaidii kitu. Ile gari wala haikufika mbali, ikasimama. Jamaa aliponyanyua uso wake kuitazama, ndipo aliona ikirudi nyuma kwa mwendo mdogo mdogo. Akasimama vyema kujiweka tayari kwa lolote, huku akitazama gari hiyo kwa hasira. Hatua chache kutokea aliposimama kijana yule, hiyo basi ikasimama. Mlango upande wa kushoto wa gari ikafunguliwa. Mguu mmoja ulioveshwa kiatu chenye kisigino kirefu ukafuata mara baada ya kufunguliwa huko kwa mlango. Kisha mwingine ambao nao ulikuwa na kiatu cha aina ya ile ile ukafuatia. Baadaye mmiliki wa miguu hiyo akajitokeza na kusimama ardhini, akaufunga mlango, akaanza kuzipiga hatua za kimadaa kumfuata kijana huyo aliyemwagia maji kwa gari hiyo aliyotoka yeye ndani yake. Kijana alibaki ameduaa akimtazama binti huyo aliyekuwa na muonekano wa kuvutia, si tu ndani ya macho yake bali ni kwa kila ambaye angebahatika kumwona. Wacha tuendelee kwanza, huko mbele nitawamegea japo kiduchu umbea kuhusu muonekano wa huyo binti ambaye mpaka sasa hatujamfahamu ni nani. Binti akafanikiwa kumfikia huyo jamaa. Hai. Binti alitoa salamu hiyo huku akiuonyesha mkono wake kumwelekezea kijana. Kijana alibaki ameduaa asielewe nini afanye juu ya mkono huo wa binti. Naitwa Beatrice. Samani kwa usumbufu niliokuwekea kwenye mavazi yako. Samani sana. Jamaa bado alibaki ameduaa asijibu lolote wala kupokea mkono ule wa binti bwana. Hey boy, mbona kimya? Beatrice akamshtua. Jamaa akagutuka mithili aliyekuwa mbali kimawazo. Ndipo akaunyanyua mkono wake na kugusana na mkono wa binti. Naitwa Joel. Samani sana kakaangu, hata usijali. Huku akiwa anajitazama kwenye nguo yake. Ulikuwa unaelekea kwenye kampuni ya Triple B? Beatrice aliuliza. Ndio. Okay, hata mimi nenda huko. So vibaya kama tukiongozana? Haina shida, Joel alijibu huku akiwa anajitazama kwa jinsi alivyokuwa amechafuka. Usijali, suni kuna mtu atakuletea nguo mpya. Nitamwagiza nikifika ofisini. Binti alizungumza huku akiwa anapiga hatua sambamba na Joel kuelekea ndani ya mjengo wa Triple B bwana. Usijali, nitajisafisha nikifika ndani, Joel alijibu kwa kujikaza. Hatimaye walifanikiwa kuingia ndani ya mjengo na kwenda kusaini kwenye kitabu cha wafanyakazi ama kitabu cha stafu wa ile kampuni, na kila mmoja alikwenda sehemu yake husika na kuachana kwenye lile eneo. Alionekana Bite ama Beatrice akienda kudandia lifti, kisha akawa anachezea simu yake na kumwagizia mtu alete nguo saizi ambayo ilionekana kulingana na Joeli. Siku ya leo sijui na mkosi gani, maana kila mtu ninayekutana naye basi lazima nimkere. Bite alionekana anajiongelesha mwenyewe huku macho yake na mikono yake vikiwa kwenye simu. Lift ilifika gorofa anayotaka yeye kufika na kusimama huku akifungua mlango na kuonekana Bite bado kuendelea kuchezea simu yake, na watu waliokuwa wanahitaji kupanda walibaki kumshangaa. Ingieni, mbona mmesimama? Bite aliwauliza watu waliokuwa wanamshangaa yeye. Hapa ndio mwisho wa lifti ama unataka kurudi tena chini? Alisikika bibi mmoja mzee akimuuliza Bite. Ati? Bite aliuliza huku akitazama kifaa kinachoonyesha gorofa kwenye lifti. Kwa aibu kidogo alishuka kwenye lifti huku akiwa anawatazama watu waliokuwa wanamshangaa yeye huku akiingia ndani ya lifti. Kikweli alikuwa ni mgeni kwenye ile kampuni na ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kuingia kwenye hilo jengo, na alikuja kuanza kazi kama mkurugenzi mkuu wa hiyo kampuni ya baba yake. Na huyu msichana wa kuitwa Beatrice ni mtoto wa rais aliyekuwa madarakani kwenye hii nchi ya Zambe. Na hata hiyo kampuni ya Triple B ilikuwa inasadikiwa ni ya mheshimiwa rais, ila kwa kuficha ukweli akawa ameipa jina la mtoto wake, lakini kinyemera watu wengine wasijue kama yeye anahusika nayo. Na hata huyu mtu aliyekuwa anasadikiwa ndio ya kwake alikuwa anafanana herufi ya kwanza ya jina la Beatrice, na ndio maana watu wengi walishindwa kugundua kama hiyo kampuni ni ya mheshimiwa rais.
Bite alibaki kushangaa na asijue wapi pa kuelekea hadi wale watu walipomalizikia kuingia ndani ya ile lifti, na kisha lifti yenyewe ikafunga mlango na kushuka zake chini. Mwanamke alitulia kwa muda kisha akatazama kila kona, lakini alipotaka kuanza kupiga hatua akasikia sauti ya mwanaume ikimsemesha nyuma yake. Miss Bite? Yes, I am. Akionekana kushtuka kutokana na ile sauti. Okay, ofisi yako ipo huku. Alionekana mvulana mmoja mtanashati akimwelekeza wapi anapotakiwa kuelekea. Oho, nashukuru sana ndugu yangu, Bite alizungumza huku akiwa anamfuata jamaa anakokwenda. Walianza kuongozana huku akiwa anazungumza, na yule mvulana alionekana wazi kumwelekeza kila baada ya hatua kadhaa. Alionekana ni mwenyeji kwenye ile kampuni na ndiye aliandaliwa kumpokea bibie Bite. Moja kwa moja walikwenda kuingia kwenye kitengo kimoja na kuwakuta watu wakiwa wako bize wakiendelea na kazi zao kwenye kompyuta zao, na kumfanya Bite asimame na kuwashangaa. Kwa kisha akaanza kumfuata nyuma yule mvulana. Hiki ni kitengo cha mawasiliano na takwimu ndio kitengo ninachokisimamia mimi, alisikika yule mvulana akizungumza huku akitabasamu. Oho, wow, kazi nzuri, asante. Akiwa anasimama na kufungua mlango wa ofisi iliyokuwa mbele yao, Bite alibaki kushangaa na kumtazama yule mvulana usoni, kisha akasimama na kusikiliza ni nini kinachofuata. Na hii ndio itakuwa ofisi yako, mvulana alizungumza. Wow. Akiwa anaingia ndani na kuweka mkoba wake mezani na kuanza kuzunguka kuitazama ile ofisi. Alionekana kabisa Bite kuvutiwa na mazingira ya ile ofisi na kwenda kujitupia kwenye kiti huku akizunguka na kutazama nyuma yake. Ofisi ilikuwa iko juu kabisa na ilikuwa ina vioo kila kona, na muda wote alikuwa akiona mandhari ya nje kwa jinsi yalivyokuwa yanavutia na jinsi jiji lao lilivyokuwa limejengeka vyema bwana. Naitwa Bernard Boniface, jamaa alijitambulisha huku akimpatia mkono Bite. Beatrice Benson Bana. Bite na yeye alijitambulisha huku akimpatia mkono Bernard. Karibu sana boss. Asante sana. Basi ngoja nikuache uendelee na kupangapanga vitu. Nadhani mkurugenzi msaidizi atakuwa hapa muda sio mrefu kukupa maelekezo ya kazi inavyokwenda, Bernard alizungumza huku akiwa anatoka ofisini kwa Bite. Sawa, haina shida. Huku mtoto wa kike akiwa anajizungusha kwenye kiti chake. Bite aliendelea kupanga panga mambo yake na hata dakika 10 hazijakatika mlango ulisukumwa na akaingia Joel akiwa ameloana kwenye baadhi ya nguo zake. Alikuwa ameloana hivyo kwa sababu alikuwa ametoka kujisafisha kwa maji kwenye madoa yale ya matope aliyokuwa amerushiwa na gari ya Bite. You? Bite aliuliza. Wewe? Joel na yeye alijikuta akiuliza, Who are you? Ni mkurugenzi msaidizi, Joel alijibu. What? Yes. Oh my God. Bite alizungumza huku akionekana kuchoka kabisa. Usijali, nimekuja kukuelekeza mlolongo mzima wa kazi, huku akikaa kwenye kiti. Okay, sawa, ila nguo zako zinakuja, nimeshaziagizia, Bite alizungumza huku akiwa anakaa kwenye kiti chake. Walianza kuelekezana kazi na msaidizi wake, na jinsi alivyokuwa anaonekana Bwana Joeli alikuwa yuko makini sana na kazi yake, na hata ufanisi wake ulikuwa unaonekana kuwa juu, na ndiye mfanyakazi aliyekuwa anaheshimika na wafanyakazi wenzake kwa sababu alikuwa anachapa kazi kweli kweli. Taratibu zilionekana gari tatu za kifahari zikipaki nje ya jumba moja la kifahari, huku walinzi wakiwa wametanda kwenye kila kona ya ule mjengo, na tena wakiwa wamekamatilia silaha zao kuashiria humo ndani kuna vitu vya thamani, ama mtu anaishi humo ni mtu mkubwa sana. Gari ziliposimama walionekana walinzi waliokuwa wamesimama pembeni ya ngazi za kuanza kuingilia kwenye ule mjengo, akisogea na kwenda kufungua milango, kisha wakawa wanashuka watu waliokuwa wamenyuka suti za hatari za rangi nyeusi. Kati ya hao watu walikuwemo wale wazee wa MSKR, Tunu, Hamza, Dorcas and Inspector na wengine waliokuwa wanaonekana kuhusika na huo mkakati wa siri wa kumuua mheshimiwa aliyekuwa madarakani. Waliposhuka wote walionekana kusimama na kutazamana, kisha mlango wa gari la mwisho na wenyewe ukafunguliwa na kuonekana mzee mzima Mkambo Demamba akishuka huku akiwa ana muonekano mpya kabisa.
Na kama ndivyo unakutana naye kwa mara ya kwanza, unaweza ukabaki kumshangaa bwana. Na mtu akikwambia ndiye Mkambo, mnaweza mkakesha kubishana. Alikuwa kwanza amenyoa nywele zake sambamba na ndevu zake zilizokuwa zimemtapakaa kila kona ya mashavu yake. Kisha mwanaume alikuwa na yeye amenyuka suti kali matata, na usoni mwake alikuwa amevalia miwani nyeusi iliyokuwa imemtoa kama vile wasanii wa muziki wa kufokafoka kwa kule nchini Marekani bwana. Aliposhuka alitulia kidogo na kutengeneza koti lake la suti. Kisha akawatazama wenzake na wakapeana ishara kuingia ndani. Walitangulia wakina Hamza mbele, huku Mkambo akiwa wa mwisho akiendelea kuyatazama, akiendelea kuyashangaa yale mazingira ya ule mjengo, maana ulikuwa ni mjengo mkubwa na wa gharama hatari. Walianza kuzipanda ngazi za kuelekea kwenye lango kuu la kuingilia ndani, huku kila mmoja akiwa yuko makini akifuatilia hatua za mwenzake aliyekuwa mbele yake. Kila kona ama kila ngazi waliokuwa wanaikanyaga, basi pembeni yake alikuwa amesimama mlinzi mmoja mwenye silaha, na huku usoni mwake akiwa amenuna, utasema amelishwa chakula kichungu mithili ya shubiri. Walifika kwenye lango kuu, wote wakasimama na kuwatazama wale walinzi, na mmoja mmoja akaonekana kutoa kitambulisho chake mfukoni na kumkabidhi mlinzi, na ndipo mlango ukafunguliwa bwana na kupita kwenda ndani. Watu wote waliingia na kumwacha Mkambo akiwa amesimama pale pale nje, huku akiwa anajiuliza afanye nini ili na yeye apate kuingia ndani. Lakini baada ya muda ulionekana mlango wa pili ukifunguliwa na kutoka mwanadada mmoja mrembo aliyekuwa amevalia suti yake kali akimfuata Mkambo aliposimama. Habari yako? Yule dada alimsalimia. Nzuri, Mkambo aliitikia huku akiwa anamshangaa. Kitambulisho chako hiki hapa kiko tayari, unaweza ukaingia. Huku akiwa anamkabidhi kile kitambulisho. Asante. Mkambo alimshukuru na kukipokea kile kitambulisho, lakini usoni alikuwa anakishangaa na kumshangaa yule mwanadada aliyekuwa anarudi ofisini kwake. Alipokitazama kile kitambulisho, aliweza kuona ni kitambulisho chenye picha yake, na cha kushangaza zaidi kulikuwa kuna picha ambayo imepigwa siku hiyo hiyo na nguo hizo hizo alizokuwa amezivaa. Sasa kichwani akawa anajiuliza amepiga saa ngapi hiyo picha ya kitambulisho, mpaka ndani ya muda mfupi akawa ameshapatiwa kitambulisho hicho. Akiwa anajifikiria, mara mlinzi mmoja mlangoni akamsogelea na kumtaka amkabidhi kitambulisho, na ndipo haraka Mkambo akamkabidhi kile kitambulisho yule mlinzi. Mlinzi alipokichukua kile kitambulisho alikwenda kukiweka kwenye mashine maalum, kisha kikaskaniwa na mlango ukafunguka. Unaweza ukaingia, mlinzi alimsemesha Mkambo. Mkambo aliingia ndani, na ile anafika ndani mlango na mashine iliyokuwa kwa ndani ilichomoa kitambulisho chake na Mkambo akakichukua. Nyumba nzima ilikuwa inalindwa na mitambo maalum, full computer tu ndizo zilizokuwa zimetawala kila kona, na hakuna masuala ya kukaguana kwa kushikana shikana humo. Kwanza tushikane shikane iliweje, na wakati kuna maradhi ya corona? Hapa weka kidole ama kadi yako upite, na kama sio mwanachama wa chama cha MSKR basi ujijue mitambo yote itakukataa bwana. Mkambo alipiga hatua hadi walipokuwa wamesimama wenzake wakiwa wametengeneza nusu duara na kutulia. Katikati yao kulionekana kuna meza kubwa nyeusi na ikiwa imetawaliwa na kompyuta mpakato kwenye kila kiti. Walitulia kwa muda na ndipo walipovuta viti na kuanza kukaa, huku Mkambo na yeye akiwafuatisha wenzake walichokuwa wanakifanya na kukaa chini. Walitulia kama dakika 5, ndipo mlango wa upande wa pili ulipofunguka na wakaingia viongozi wakubwa wa nchi, hadi Mkambo mwenyewe akajikuta akishangaa na kuwatazama kwa wasiwasi, maana hakutarajia kuwaona wakiwa kwenye lile kundi. Wote walionekana kuja kukaa kwenye viti vilivyokuwa mbele ya kina Mkambo na kuweka vitambulisho vyao mezani na kutulia, huku wakicheza kwanza na kompyuta zao. Alikuwepo makamu wa rais MSKR01, waziri mkuu MSKR02, waziri wa fedha MSKR03, waziri wa mambo ya ndani MSKR08, na alikuwepo mkuu wa jeshi la polisi MSKR09, na wote walikuwa wamo kwenye huo mkakati wa siri wa kumuua rais. Walipomaliza kucheza kompyuta zao walitulia kidogo na kuwatazama akina Mkambo waliokuwa na wao wamekaa wametulia, wakiwatazama wakuu wao waliokuwa ndio wasimamizi wa huo mpango wa kumuua rais aliyekuwa madarakani.
Mkambo alibaki kutumbua macho baada ya kuona wenzake wanaanza kuhangaika na kompyuta zao, huku wakiwa wanatazama vitambulisho vyao na kama wananakili kitu toka kwenye kitambulisho kwenda kwenye kompyuta. Ndugu Mkambo, usiwa na shaka utaelekezwa nini cha kufanya. Ila kwa sasa hutumii tena jina lako la Mkambo the Mamba. Sasa hivi wewe tunakujua kama MSKR05, na hilo ndilo jina utakalotakiwa kujaza kwenye fomu zote hapo kwenye kompyuta yako. Alisikika MSKR02 akizungumza huku akiwa anamtazama Mkambo usoni. Mkambo baada ya kuelezwa hivyo akaanza kujaza kama alivyoelekezwa bwana, na ndipo kompyuta yake ilipofunguka na kuanza kumletea mafaili yake ya kazi. Humo kulikuwa kuna kila kitu, mpaka historia ya Mkambo mwenyewe, na wapi alipozaliwa, mwaka gani alizaliwa, shule zote alizowahi kusomea, mpaka kazi aliyowahi kufanya, misheni alizotumwa na serikali pindi akiwa mwanajeshi, na mpaka mara ya mwisho alipohukumiwa kinyongo, na mwisho wa siku mpaka alivyonyongwa. Bwana, hiyo ndiyo historia aliyokuwa anapatiwa bwana Mkambo kwenye kompyuta yake, na kuonekana kabisa yeye ameshafariki na hapo alipo ni mtu mwingine, maana hata kwenye masuala ya uraia wa nchi ya Zambe hakuwa anahesabiwa, na wauni walivyokuwa si watu wazuri, hadi cheti cha kifo na Mkambo kilikuwa kimetengenezwa. Unashangaa cheti cha kifo hadi kaburi lilikuwepo. Kwa hiyo ukijifanya hutaki, unataka ushahidi, wanakupeleka kwenye kaburi. Sasa utajua mwenyewe, ufukue, utoe mifupa ukaipime, ama utulie tu na lako moyoni. Na itakubidi tu utulie, maana ukisema utafute historia ya jamaa, itakwambia jamaa ameshauawa mwezi mmoja uliopita na ameshazikwa huko, na hapo hapo utaliona kaburi. Sasa nini kingine kitakachokufanya usiamini ya kwamba Mkambo ameuawa? Basi usikose kuendelea sehemu ya 5 inayofuata. Twende moja kwa moja mpaka sehemu ya 5 tujue kitu gani kilichokuwa kinaendelea bwana.